CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez anazidi kukitendea haki chuo hiko, maana tangu kuteuliwa kwake ni zaidi ya miaka miwili sasa, Simba imekuwa bora kwenye ngazi ya vilabu Afrika kwa maana ya kujitengenezea kautawala kake, jambo ambalo linaipa nafasi kubwa klabu hiyo kuonekana miongoni mwa klabu zenye kuhitaji kulitawala soka la Afrika na kuwavutia wachezaji wengi sana wa mataifa mbalimbali kutaka kujiunga na klabu hiyo. Pape Ousmane Sakho ni mmoja kati ya wachezaji ambao aliwahi kukiri kwamba Simba ilimfanya aje kutokana na projekti yake na ukubwa ambao wako nao kwa sasa kwenye kombe hilo. Okra Magic pia ni miongoni mwao. Ni wengi sana ambao walikuja Tanzania kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuipenda klabu na namna ambavyo klabu hiyo imekuwa ikijitengenezea ufalme wake kadri siku zinavyokwenda, na hii ni kutokana na kazi kubwa ambayo Barbara amekuwa akifanya kama CEO. Narudia tena, ameiheshimisha klabu ya Simba Sports Club. Wote ni mashuhuda kwenye masuala mbalimbali ya usajili. Barbara amekuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba anapata saini za wachezaji husika kwa ajili ya kuisaidia klabu ya Simba Sports Club. Miongoni mwa wachezaji ambao Barbara aliwahi kukiri aliwakosa kwa sababu alikuwa akiwahitaji naye ni dau tu ndio lilompishanisha naye ni Adebayor Victorien, ambaye wakati anamtaka yuko US Gendarmerie alizidiwa dau na RS Berkane. Baada ya kwenda kule mambo yamekuwa tofauti. Adebayor maisha ya kisoka ndani ya RS Berkane nchini Morocco amekuwa tofauti kabisa kiasi cha kutamani kuondoka, na klabu pekee ambayo anaona ni sehemu sahihi ya kurejea ni klabu ya Simba Sports Club. Na Simba kwa sababu walikuwa na mhitaji kwelikweli, hawakuona haja ya kumkatalia wazo lake, ndipo CEO akaamua kupanda ndege mara tu baada ya utambulisho rasmi wa Simba kwenye kimkataba na kampuni moja hivi betting kwa maana ya timu ya wanawake Simba Queens, akakwea pipa zake mpaka Morocco kwenda kukamilisha dili hili, dili ambalo kwa namna moja ama nyingine mpaka dirisha dogo la usajili ndipo utambulisho rasmi utafanyika. Ama kwa hakika Barbara amefanya kile ambacho alikuwa anakihitaji kukifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa wana Simba wote ambao walikuwa pengine mnajiuliza kuhusiana na dili la Victorien Adebayor kujisajiliwa na Simba, kila kitu kiko freshi na tusubirie dirisha dogo la usajili. Maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo? Nikukumbusha tu usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana. Ni kuweke sawa tu hapo, tusubirie dirisha dogo la usajili, sio kwamba ndio labda wataanza process za kumsajili, hapana, wataanza kumtambulisha rasmi kama ambavyo ilivyokuwa kwa Moses Phiri, na ndivyo ambavyo ilivyokuwa Victorien Adebayor. Mpaka muda mwingine, bye bye.